Pia ujumbe wetu leo ni kwamba ziko kanuni tano za kubarikiwa na Mungu. Ziko kanuni tano za kubarikiwa na Mungu. Na hizo kanuni ukizishika tu kwa kumaanisha, ukizishika, ukiamini tu kupitia hizo kanuni, maanake ni neno la Mungu mwenyewe analisema, na neno la Mungu ni amina na kweli, lazima utaenda kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kama utazingatia kile ninachotaka kukufundisha leo na ukitendea kazi, maisha yako lazima yatabadilika. Bwana asifiwe. Tunaanza kusema kwamba tumeokoka na kule kuokoka kwetu kusio na maana kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Kama hatutajua kanuni za kutembea na Mungu ili tuone Mungu akitubariki, kwanza kuna baraka za roho na kuna za mwilini. Maanisha kwamba ukibarikiwa na za rohoni tu kuna vitu unapungukiwa, kwa sababu bado uko hapa duniani, bado uko hapa duniani na una mahitaji. Na ulienda kwa Baba, kule kwa Baba ndio tutahitaji fedha, tutahitaji mambo mengi nayo hapa duniani, kule tutaenda kurelax. Lakini kama bado tuko hapa, kuna vitu ambavyo tunavihitaji na Mungu alituahidia kuanzia kile kitabu cha Mwanzo na chapter 1, hebu nisomee verse 28 pale tuone nini ambacho Mungu alisema. Mwanzo 1:18, Mwanzo 1:18, nafikiri ni 18 kama si 18, 28.
Nitasoma Mwanzo 1:18. Na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia tuende 28. Lakini hebu anzia 27, anzia 27.
Nitasoma Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia mwanzo Mungu alikusudia mwanadamu anapoishi katika dunia hii aweze kubarikiwa. Tangu mwanzo aliahidi baraka. Ndio maisha ambayo Mungu alitaka kuishi. Tena tutawale. Kwa mwanadamu alitamkiwa baraka tangia mwanzo, lakini shida ikatokea wakati ambapo alianguka katika dhambi, zile baraka zote ikawa sasa hapo ndio mwisho. Lakini Mungu akafanya plani B, akamtuma Yesu akaja kuja kurejesha tena mahusiano yetu na Mungu, alafu tuweze kuendelea na kuzipata zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi katika maisha yetu. Na ndio maana leo hii tunaokolewa, na tunapookoka, tunapoishi maisha ya wokovu, ni kwamba kunazo baraka ambazo Mungu ameahidi pia maisha yetu. Tunapotembea katika kanuni, lazima hizo baraka zitakuwa ni haki yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapotembea kwenye hizo kanuni, lazima baraka za Mungu zitakuwa ni haki yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakukuokoa kuishi ukiwa masikini, kuishi kwenye mateso, kwenye shida. Maana mateso, shida hizo ni laana. Na Yesu alikuja kuondoa hiyo laana ili tubarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unapokuwa umeokoka kama mwana wa Mungu, unapotembea katika njia za Mungu na kumpendeza Mungu, baraka za Mungu ni haki yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka za Mungu Ni haki yako. Usifurahi wakati ambapo unaishi maisha ya umasikini, kwa sababu kuna watu kufariji ya kwamba bora ameokoka na ni mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wakati mwingine wanaona kama ni vigumu kabisa au ni vigumu matajiri kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Hii sio hivyo. Matajiri ambao Biblia inasema kwamba hawataona ufalme wa mbinguni ni wale ambao wametosheka, hawana haja na Mungu, wanang'ang'ana na kutafuta utajiri zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao ni matajiri na bado wana Mungu ndani yao, wanamtafuta Mungu kila wakati, kila wakati. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha ya watu wake. Mungu anataka ubarikiwe rohoni na ubarikiwe mwilini. Sio sema tu umeokoka na unaishi katika hali ya umaskini. No, huo umeokoka, umeokoka na huo umebarikiwa kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo ukizingatia hizo, baraka za Mungu zitakuwa ni haki yako. Bwana asifiwe. Nazo leo nitaanza kufundisha tano ambazo zitakusaidia. Moja ni kanuni ya kwanza ili ubarikiwe kama mwana wa Mungu ni kutoa. Kanuni ya kwanza ni kutoa. Luka, kitabu cha Luka, Luka 6:38. Luka chapter 6 verse 38. Luke 6:38.
Amen. Nitasoma Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Sikiliza, ili uweze kupokea, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kupokea, lazima uwe mtoaji. Pasipo kutoa hakuna kubarikiwa. Sema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kuna watu wenye mahitaji wanakuhitaji wewe, kama una uwezo wape, ndio nao waweze kupewa. Sema kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakacho wapa. Yaani ukipeana kama vile unavyopeana ndivyo hivyo utakavyopewa. Hilo ni neno la Mungu na ni amina na kweli. Amesema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakacho wapa kifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana asifiwe. Yaani Mungu hatazidisha au hatapunguza. Kile kipimo unachotoa ndivyo hivyo hivyo utakavyopewa. Ukitoa kidogo utapewa kidogo, ukitoa kingi utapewa kingi. Bwana asifiwe. Kama vile unavyotoa, kama vile umejipeana, ndio hivyo hivyo utakavyopewa. Tena wapeni watu vitu wenye mahitaji, una uwezo huo, Mungu amekubariki, wapatie ili na wewe uweze nini? Uweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili, Second Corinthians chapter 9 verse 9 mpaka 10. Korintho wa pili 9 9 mpaka 10.
Nitasoma Korintho wa pili 9 mstari wa 9 hadi wa 10. Kama ilivyoandikwa, Ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, naye ataongeza mazao ya haki yenu.
Amina. Huyu mtu amepeana, ametapanya mpaka watu wengine wanaona huyu mtu hana akili. Mbona anatoa sana? Mbona ni mpeaji sana? Mbona hachoki kutoa? Jana alitoa, juzi alitoa, kila siku anatoa. Biblia inasema ametapanya, ametoa isivyo kawaida, ni mtoaji. Na Biblia inasema kama vile anavyotoa, ile ni kama mbegu anapanda. Haleluya! Ile kutoa kwake, anavyotoa kwa wingi, ndio hivyo anapanda mbegu kwa wingi, na ndio hivyo ataendelea kuvuna kwa wingi. Ukipanda kwa uchache utavuna kwa uchache, ukipanda kwa wingi utavuna kwa wingi. Bwana asifiwe. Ni Biblia inasema kwamba ndiyo ametawanya, naona kama ana akili nzuri. Mbona anatoaga sana? Mbona hana kipimo? Mbona hana kiasi? Lakini kadiri anavyopeana, anavyotoa, anavyotapanya, ndivyo hivyo anavyobarikiwa. Bwana asifiwe. Nasema unavyoendelea kutoa sana, ndivyo hivyo utaendelea kubarikiwa. Kumbuka anasema Bwana asifiwe. Anasema hiyo 9:9, anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini. Maskini mtu hana kitu. Ametoa isivyo kawaida, amewapa maskini. Huyu mtu Biblia inasema kwa vile amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Basi tena anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na Mungu anayepeana hicho kitu ambacho huyo mtu amepeana, Mungu aliyempa, na mkate uwe chakula chake, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Ataendelea kukupa na ataendelea kukuongeza. Unavyoendelea kupanda ndivyo unaendelea kuongeza. Chapter 9 verse 6, 9 6, 9 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, apandaye kidogo atavuna kidogo, apandaye vingi atavuna vingi. Ndio maana kupanda kwa ukarimu, unatoa bila kipimo. Haleluya! Unatoa bila kuangalia. Tunayo mwanamke mmoja kwenye Biblia, walikuwa wanatoa sadaka ndani ya kanisa, matajiri wanatoa, yule mwanamke naye anatoa, na Yesu alikuwa pale akiangalia. Japokuwa sisi wachungaji hatuangalii, maanake mtatuona vibaya, mtatuona vibaya, maana kama tuna tamaa ya fedha. Lakini Yesu alikaa pale akaangalia vile wanavyotoa matajiri, wakaja na bahasha zao. Mwanamke yule akaja na peni mbili peke yake aliyokuwa nayo nyuma na mbele, nyumbani hakuacha chochote, hakuacha chochote. Yule mwanamke akatoa peni mbili, Yesu akaangalia, alafu akageuka wakaenda. Yesu anakuja anasema, walikuja wakatoa, wengine walitoa bahasha zimejaa hela, lakini walitoa mabaki, manake benki zao zilikuwa zimejaa pesa. Inawezekana kama ni taifa walitoa, walikuwa wameiba kiasi fulani, hawakutoa vile inavyotakiwa kwa haki. Yesu anasema hawakutoa kwa uaminifu, na maanake benki zinasoma pesa nyingi, lakini wameweka kwenye bahasha, wanaona ni nyingi, lakini bado sio haki ile wametoa. Akasema huyu mwanamke ndiye amebarikiwa aliyetoa peni mbili, kwa sababu ametoa chochote alichokuwa nacho. Yesu akasema Huyo ndiye amebarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anapimaga uaminifu wa mtu kupitia matoleo yake. Manake sadaka zako zinasababisha ushirika wako na Mungu unakuwa ni mzuri. Biblia inasema kwamba mahali mtu ambapo hazina yake ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hazina ni kitu cha dhamana, ndio hazina, ni pesa uliyo nayo. Kama moyo wako kwa pesa yako, utatoa kwa uaminifu, lakini kama moyo wako kwa Mungu, utamtolea Mungu bila kupima. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunashindwa kufundisha hii, lakini ni vizuri, maana itakubariki. Haleluya, itakubariki unapokuwa mwaminifu kwa kile ambacho uko nacho. Kama moyo wako uko kwa Mungu, utamtolea Mungu kwa kumpimia, utamtolea Mungu bila uaminifu. Kutokuwa mwaminifu ni wakati ambapo unatoa kile ambacho hakikuwa ni haki yako kutoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapata 10,000, badala utoe tithe 1,000, 1,000 unatoa 500. Hiyo ndio kwa Mungu haikubaliki. Unapata 100, badala utoe shilingi moja kwa tithe kwa Mungu, unatoa senti 50. Hiyo haikubaliki kwa Mungu. Ndio maana Yesu anasema huyu mama ametoa vyote alivyokuwa navyo, yaani amebarikiwa. Hao wengine wote walileta mabaki, yaani ile sadaka haikugusa mioyo yao. Haleluya. Lakini ile ya Biblia inasema ilimgusa, maana hana kingine chochote. Na Yesu akasema mama ndiye amebarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Unajua kwa nini Wakristo wengi hawabarikiwi, hawaongezeki kwenye biashara, kwenye kazi, maisha yao yanaendelea kuwa ni maisha ya uhitaji tu? Ni kwa sababu wao hawako tayari, sio waaminifu katika kujitolea kwa Mungu wao. Wanashindwa mpaka na wale ambao wanaabudu shetani. Anayeabudu shetani anaambia toa mama yako, anatoa. Toa mtoto, anatoa. Haleluya. Kata kidole chako kimoja, anakata, anatoa sadaka. Na huko ni kwa shetani. Shetani akikubariki, hizo baraka hiyo mwisho wake utatoa mtoto, utatoa mama, utatoa ndugu, na baadaye hata utatolewa sadaka, na baadaye ni moto wa milele mbinguni hauendi. Lakini huko kwao wakiwa waaminifu sana, ndio Mungu wao wanatembea na magari makubwa, wamejaza manyumba kwenye miji, yeye ndio ambao unaona barabara wamekaa, wametawala, wana kila kitu. Kwa sababu nini? Ni waaminifu kwa Mungu wao, na Mungu wao anawapatia. Ndio maana siku nikakwambia kuhusu wale watoto mama udogo, ikifika wakati ambao ni wa ibada ni saa 7, amefungua duka lake pale, anakwambia hata kama umekuja na bunduki ya pesa, anakwambia toka toka, saa ibada imefika. Anateremsha madirisha, anatandika mkeka, anapiga magoti, anaabudu. Akimaliza kuabudu, akifungua mlango, wateja wanakimbia. Hii si Wakristo hawajaijua. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii si Wakristo wanaabudu Mungu asubuhi saa 7 na jioni. Ilikuwa isili juzi. Na kitu nilikuwa nanunua huko. Na nilikuwa tu pale ndani kuna bageni nilifika sasa. Wakati sasa ninalipa. Kile kilichofanya nijue kama masaa yamefika, niliona ameanza kuteremsha. Mlango kuteremsha. Kama pale mnanifikia kuna ni saa ibada imefika. Saa ibada imefika. Nikajua nikakuta ile kumbe. Wakati wa kuabudu Mungu imefika. Imefika. Kwa basi tumalizane. Tumalizane wakafunga kaanza kuabudu. Hawana na pesa kwa sasa hivi. Wanaja na Mungu wao. Wanaja na Mungu wao. Na sisi Mungu wetu ana uwezo kuliko Mungu wao. Kinachosababisha sisi tukose kuziona hizo baraka ni kwamba tumekataa kuwa waaminifu kwa Mungu wetu. Tunang'ang'ana.
Tunachoka sana, tunafanya kazi masaa mengi sana, lakini hatuna chochote. Bwana asifiwe. Esa umeniangalia. Is true. Ni true. Tunang'ang'ana sana, tunafanya kazi masaa mengi sana na tena hatulali. Angalia, watu maskini zaidi nani? Sio watu wameokoka. Watu wameokoka ndio maskini sana. Bwana asifiwe. Haleluya, ndio maskini sana. Hawajui kumtumikia Mungu wao vizuri. Katika ibada hawapo, katika maombi hawapo, kusoma neno hawapo, katika kutoa hawapo. Sasa Mungu atakujia wapi? Bwana asifiwe. Mtumishi, Mungu atakujia wapi? Mbinguni utaingia, lakini utaenda maskini, umeteseka sana. Saa ingine utaondoka hata na madeni ya watu. Ulikuwa pata watu ambao hawajaokoka ndio wakusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nafika mbinguni Mungu anakwambia hujalipa deni ya yule mama, yule jirani yako hujalipa. Yule mzee hujalipa deni lake, unakuja unaenda wapi? Unakimbia majukumu, hujamaliza hata kusomesha watoto. Unaenda wapi? Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Nimekataa kusema amina. Au nimalize tutoke mzee.
Amen.
Hii ni baraka na kufundisha jinsi utakavyobarikiwa. Kwa nini watu wanang'ang'ana na kununua mafuta na kifagio na mawe? Kwa nini? Na stika za wachungaji kwa nini? Hizi kanuni sio uaminifu kwa Mungu wao. Badala waombe, wakeshe usiku wafunge, wanatafuta mabroka wa kuombea. Huyo mchungaji atalala akikuombea, atakesha akikuombea, atakesha lazima ulipe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama ni hayo mafuta sio halali, si alinunua, atakuuzia, kwa sababu haujui kanuni za kubarikiwa, na hata kama unajua haujazitendea haki. Bwana asifiwe. Haujazitendea haki ndio ubarikiwe. Mithali 11:24. Proverbs 11:24 mpaka 35. Bwana asifiwe. Proverbs
Tasoma Mithali 11 mstari wa 4.
11:24.
Mithali 11:24. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishiwa.
Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, kwa maana yake itanoneshwa.
Itawandishwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema kuna mtu atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Yaani vile anavyozidi kutawanya ndio hivyo anazidi kuongezewa, vile anavyozidi kupeana ndio hivyo anazidi kuongezewa. Na kuna mtu azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Huyu anayepiga bajeti, anayepanga bajeti, anayezuia, anamwona maskini pale hawezi kumsaidia, anaona mhitaji pale hawezi kumsaidia, huyu hawezi kuongezeka. Maanake ili wewe uweze kuongezeka lazima upande, lazima utoe uweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ukiona mhitaji mahali, huyo ni sababu ya kubarikiwa kwako kama utamsaidia. Haleluya. Ukiona mhitaji mahali, ujue huyo ukimsaidia atasababisha baraka kwenye maisha yako. Ndio maana anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Wewe unaona akitoa nafikia ni mjinga, kumbe anaongezewa. Kuna azuia isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Mtu anazuia lakini bado ana mahitaji. Bwana asifiwe. Sema nafsi ya mtu mkarimu, yule mtu ambaye anatoaga bila kuangalia, atawanishwa, Itawalishwa, tafsiri itawalishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni Mungu, ni neno la Mungu hilo, ambao ni wewe kama mwana wa Mungu ufunguke akili yako na ufahamu wa kuelewa. Ndiyo nataka kubarikiwa, lakini je, hizi kanuni umezishika? Bwana asifiwe. Haleluya. Unatoa kwa njia gani? Hilo unavyotoa. Unatoa kwa njia gani? Ya kwanza kwamba unatoa fungu la kumi. Je, unatoa fungu la kumi na dhabihu? Unatoa fungu la kumi na dhabihu? Malaki chapter 3. Bwana asifiwe. Je, unatoa fungu la kumi na dhabihu? Haleluya. Ili ubarikiwe, ili uwe baraka za Mungu. Sio kwa lazima, lakini neno unapolisikia ndani ya moyo wako lizingatie, maana hilo neno ndio litakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Unatoaje? Malaki 3:10 inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Haleluya. Jinsi unavyotoa zaka zako na dhabihu. Sema zaka kamili. Ndio maana kwa sababu unaweza kutoa 10,000, badala ya kutoa 1000 unatoa 500. Unatoa 500, badala ya kutoa nini? Bwana asifiwe. Unatoa 20,000, unapata 20,000, badala ya kutoa 2,000, unatoa 1,000. Unapata 100,000, badala ya kutoa 10,000, unatoa 5,000 au unatoa 2,000. Bwana asifiwe. Sema leteni zaka kamili ghalani mwangu katika nyumba yangu, ili kiwemo chakula cha kutosha. Haleluya. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Yaani matoleo yako ndio njia ya kujaribu Mungu aweze kukubariki. Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Kwa zaka zako mjaribu Mungu. Kwa fungu lako kumjaribu Mungu, uone kama hatafungua. Badilisha ukose mahali, ukiwa mwaminifu kwa matoleo yako, lazima Mungu atakubariki. Kila ufanyacho kitafanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautaanzisha biashara ifilisike, hautaandikwa kazi ufutwe kazi, hautapata pesa iende kwa magonjwa. Haleluya.
Amen.
Mtapata pesa iende kwa matatizo. Maanake hiyo ni Mungu ameitoa na anasema baraka zake hachanganyi huzuni nazo. Bwana asifiwe. Haleluya. B, kutoa sadaka zako. Mama Walawi, kutoa sadaka zako. Haleluya. Mambo ya Lawi, mambo ya Walawi, kutoa sadaka zako. Walawi 1:1-2. Walawi 1:1, 1-2. Bwana asifiwe. Mambo ya Walawi. Mpendwa, unaanza kujifungia baraka zako kwa kutokuelewa tu. Unakuwa mchoyo, badala uongezeke, unapungukiwa. 1:1 inasema, Bwana akamwita Musa. Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nenda na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Haleluya. Namtolea Mungu sadaka kwa kila kitu ambacho Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kila kitu, katika mifugo, katika ng'ombe, katika kondoo. Leo hatufugi, tunafanya biashara, tumeandikwa kazi, tunafanya kuajiriwa kazi, tunafanya pia mambo mbalimbali yanayoingiza pesa. Pesa unayoipata, tamani sana kuwa mtoaji. Haleluya. Ili kuweza kumaintain baraka zako, ni vizuri ukawa mtoaji mwaminifu katika kutoa kwako. Unapotoa hautapungukiwa. Bwana asifiwe. Mithali 11:24 tumeisoma.
Bwana asifiwe. Mithali 19:17. Haleluya. Jambo la C inasema kusaidia wahitaji. C, kusaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali 19:17, Proverbs 19:17, 19:17. 19:17, Proverbs.
Nasoma Mithali 19:17. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Haleluya. Haleluya. Sikiliza hii. Amhurumiaye masikini, amhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Haleluya. Mungu anapomsaidia masikini, mtu ambaye hana, unamkopesha Mungu, hilo ni deni umeweka kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani wewe utamani Mungu ana deni lako. Hautamani Mungu ana deni lako. Unasikia raha mtu anakuja kulipa deni lako. Unaona yule unapofurahia mtu anakuja kulipa deni lako. Alikuwa amekaa nalo muda mrefu kama anakuja na kulipa. Unaona yule unapofurahia. Haleluya. Na Mungu anasema kwamba ukimhurumia masikini umemkopesha Mungu. Unapotoa kwa ajili ya masikini kwa mahitaji yake, umeweka deni lako kwa Mungu, na Mungu anasema kwamba atakulipa kwa sababu ya hilo tendo jema umefanya. Mungu anaangalia wewe umesaidia yule masikini, sasa yeye Mungu atakulipa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kutoa kwa masikini sio hasara, sio kutupa, sio umepoteza. Kutoa kwa masikini umemkopesha Mungu. Kupitia masikini Mungu anakuja anakubariki. Ni deni unapei Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ningetamani Mungu ana deni langu. Haleluya. Ningetamani Mungu ana nini? Na deni langu. Mimi anilipe siku moja. Na Mungu akikulipa unajua anakulipa kitu kikubwa kabisa. Sio kidogo. Leo watu walikuwa wanaona uko chini, watakuona ukiwa juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Biashara ilikuwa chini, itainuliwa. Pale kazini utapandishwa cheo, utapata promotion. Kwenye familia watoto wanafanikiwa. Mungu amekuja kulipa nini? Deni lako. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 15 15 11. Deuteronomy chapter 15 verse 11. Kumbukumbu la Torati.
Amen. Tasoma Kumbukumbu la Torati 15:11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Deuteronomy 15:11. 11 inasema hivi: kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Maskini hawataisha, usifikiri wataisha, na wanakutegemea wewe, wewe si maskini, uweze kuwasaidia ili mkopeshe Mungu, Mungu akulipe deni lako. Watakuwepo hata milele. Ili nini? Unapowasaidia wewe unamkopesha Mungu, Mungu anakuja kukulipa. Yaani kupitia maskini wewe unabarikiwa. Bwana asifiwe. Sema ndipo ninakuamuru na kukuambia. Tena hiyo ni amri Mungu anatoa sasa. Haleluya. Sema mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika njia. Usifunge mkono wako. Toa, mpatie huyo maskini ndugu yako, huyo mhitaji ambao unaona ana mahitaji, wewe mpe, fungua mkono wako, wacha kukaza mkono. Angalia jirani yako, mwambie wacha kukaza mkono wako. Haleluya. Unapokaza mkono ndio unafungia baraka zako. Haleluya. Yaani wewe maskini unaona pale huyo si kawaida, ni kwamba kila siku. Mungu anasema hawatakoma milele.
Kusababisha pia wewe ubarikiwe. Lakini unabarikiwaje? Wakati ambapo unatoa, unawasaidia huyo mhitaji, huyo ndugu hana chochote, unapomtolea, unapomfungulia mkono wako, unasababisha baraka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. B, kutegemeza kazi ya Mungu. Haleluya. Kuna baraka pia katika kutegemeza nini? Kazi ya Mungu. Hagai 1:8. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoona kazi ya Mungu iko mahali, ng'ang'ana sana, ng'ang'ana sana, uone vile ambavyo utatoa vizuri, ili Mungu kupitia huo utoaji wako kwa kazi ya Mungu aweze kukubariki zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Hizi kanuni hizi zinazofundisha, ukizishika utakuwa na haja ya kwenda kuwekelewa mikono hizi, unapanda mbegu. Hili neno hili, hizi kanuni hizi ni mbegu tosha ambayo inaweza kufungulia baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hili neno nalokufundisha leo, ukilishika utahangaika mara Mombasa, mara Kisumu, mara Nairobi, mara Nairobi, tunatafuta baraka. No. Hili neno hili kamate vizuri, liweke ndani ya moyo wako, litendee kazi, utaona milango ikifunguka. Bwana asifiwe. Hagai 1:8. Hagai 1:8. Nitasoma. Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Haya. Hiyo ni tamu. Yaani kila mtu anakimbilia nyumbani kwake, lakini nyumba ya Mungu inafungwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mmepanda vingi mkavuna vichache. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali ambapo unafaa uwekeze ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Unapowekeza kwa kazi ya Mungu, hata magonjwa yataondoka kwako, umaskini utaondoka kwako, kuonewa kutaondoka kwako, utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza Hagai anavyosema. Hagai anavyosema. Bwana asifiwe. Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Unapotoa kulipa kwa ajili ya nyumba ya Bwana isifungwe. Bwana asifiwe. Mungu anafanya nini? Anafurahi tena anatukuzwa. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Mungu akifurahi, magonjwa yanaondoka, maskini unaondoka, kuonana na shetani kunaondoka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema naye atatukuzwa, atafurahi na atatukuzwa. Anasema, sikiliza sasa, kinyume na hapo, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena nilipovileta nyumbani nikavipeperusha. Haleluya. Hata sadaka aliye kilema, aliye kipofu, mabagi, chenji ambazo umerudishiwa supermarket, umerudishiwa madukani, asubuhi unaamka unatafuta chenji madukani kule, hiyo yote sadaka, makonzi. Na hii supermarket zina na konzi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena nilipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Nyumba ya Mungu imewekwa kufuli na nyinyi mmelala nyumbani kwenu na ngorota. Verse 10 anasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Mungu amezuia usibarikiwe. Haleluya. Kwa sababu nyumba yake imekaa nini? Ukiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kupokea na kutoa, kama wewe sio mtoaji, kuna baraka za kiroho na za kimwili hutazipata. Haleluya. Kama sio mtoaji, kuna baraka za kiroho na za kimwili ambazo hautazipata. Hakikisha unakuwa mtoaji, kwa kuwa baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Proverbs chapter 10:28. Mithali 10:22. 22. Bwana asifiwe.
Amen. Nitasoma Mithali 10:22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha unakuwa mtoaji kwa kuwa baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo. Anasema baraka za Mungu za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Haleluya. Bwana asifiwe. Utafanya kazi ukilipwa mshahara, tunarudi nyumbani ukuta watoto ni wagonjwa. No. Utafanya biashara au usipate faida. Mungu atahakikisha kila unachokifanya kimefanikiwa, iwe ni biashara, ni kazi, ni maisha mazuri, familia inakaa sawa, amani na furaha kwenye ndoa. Hizo ni haki yako, hizo ni baraka za Mungu. Haleluya. Kuna watu kuna wenye mali, hizo si baraka. Wenye mali lakini wana mali ni wagonjwa, wana magonjwa ya kutisha, kansa ya kisukari, TB zinawatesa. Wanaambiwa wasile chakula chenye sukari, chai yenye sukari, chakula chenye mafuta, wasile nyama. Na wana mali, benki zinasoma kabisa, wana mali, wana pesa nyingi, lakini wana matatizo. Wengine wanapumulia nini? Wanatembea na mitungi ya gesi kwenye mgongo, wanapumulia huko. Sisemi utajiri wa aina hiyo, nasema utajiri wa Mungu hauna machozi, hauna huzuni. Mungu akikubariki utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa mgonjwa, utaolewa na shetani tena. Mungu akikubariki utakuwa mtu wa kawaida, mapepo yatakuwa mbali na wewe, waganga watakuwa mbali na wewe, wachawi watakuwa mbali na wewe, magonjwa yatakuwa mbali na wewe. Utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha. Bwana asifiwe. Kinachozuia baraka zetu siku hizi ni kutokujitoa kwa Mungu tu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kanuni ya pili ya kupokea ni kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya kazi. Kanuni ya pili ya kupokea ni kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya kazi. Uendapo nyumbani, nenda soma neno hili, nenda jifunze na uyatendee kazi, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Kumbukumbu la Torati 28. Deuteronomy 28 verse 1 mpaka 2. Deuteronomy 28 verse 1 mpaka 2. Utaiona pale. Mungu ni mwaminifu sana. Na Mungu anatupenda sana.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ninayokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Hii tunachojifunza leo. Yaani tamani sana kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya kazi. Sema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kawaida, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake unapojifunza leo hii, yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Yaani atakuinua, utakuwa juu, utakuwa chini. Basi tu anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, Utabarikiwa na mashambani, baraka hizo unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii, kuifanyia kazi. Haleluya. Kama vile unavyojifunza leo, hii ni sauti ya Mungu, nenda ifanyie kazi, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Alisha hivi utabarikiwa hata mashambani, ukiwa usemi utabarikiwa. Pia Kisumu utabarikiwa, pia Nairobi utabarikiwa, pia Mombasa utabarikiwa. Kila mahali utakapokanyaga, maadamu umesikia sauti ya Bwana ukaitii, ukashika maagizo yake, kubarikiwa ni lazima kwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kubarikiwa ni haki yako unaposikia sauti ya Bwana na kutii maagizo yake, unapoitunza tena kwa bidii. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni haki ya Mungu ni maisha yetu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kanuni ya tatu ya kupokea ni kuwa mtu wa maombi. Kanuni ya tatu ya kupokea ni kuwa mtu wa maombi. Sema ile Mathayo 7:7 1. Kanuni ya tatu ya kupokea kuwa mtu wa maombi. Haleluya. Nani umefika pale mwanangu? Tunaenda haraka jamaa sana. Mathayo 7:7 mpaka 8.
Mstari wa 8. Kwa maana kila aombaye
Anzia verse 7.
Amen. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amina. Sikiliza. Kanuni ya tatu ya kupokea ni kuwa mtu wa maombi. Huwezi kupokea kama hujaomba. Haleluya. Bwana lazima uombe. Baada ya kuwa mwaminifu kwa Mungu. Sema kila aombaye hupokea, atafutaye huona, akishafunguliwa. Huwezi ukapewa kama hujaomba. Hujaomba upewe. Lazima uombe upewe. Bwana asifiwe. Hivyo maombi ni ya muhimu sana. Maombi ya Mungu. Kumbuka, sadaka hufungua mlango, lakini maombi huleta hicho kilichofunguliwa mlango. Bwana asifiwe. Sadaka fungua mlango wa baraka zako, lakini maombi huleta kile ambacho kimefunguliwa mlango. Hivyo utoaji ni vizuri ukaambatana na maombi. Haleluya. Hata kama ni mtoaji, ni vizuri pia ukawa mwombaji ili uweze kupokea.
Amen. Amen.
Sema ombaye hupewa, abishaye hufunguliwa, atafutaye huona. Hiyo ndio protocol ya Mungu ya kubarikiwa. Sema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanuni ya nne ya kupokea ni kuwa na shukrani mbele za Mungu, kuwa ni mtu wa kushukuru. Na hapa ndio watu wengi wanajisahau. Watu wanajua kuingia kwenye maombi ya kutaka, lakini maombi ya kushukuru hakuna. Bwana asifiwe. Zaburi 50:23. Mungu atusaidie sana. Tunataka kubarikiwa. Yes, baraka ziko, lakini kanuni pia ziko.
Nasoma Zaburi 50
50:23.
50:23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tujifunze kutoa shukrani tunapoomba na kuwa tunashukuru. Sema atoe dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Watu wengi wanashukuru mikono mitupu. Bwana asifiwe. Umeomba Mungu amefanya, au umeamini kwamba amefanya, mbona hujashukuru basi? Haleluya. Kama umeamini, mbona hujashukuru? Kuna dhabihu za kushukuru, kuna sadaka za shukrani baada ya kuomba, baada ya kupokea.
Lakini hapa watu hapa ni warushi, wameomba Mungu, wamefunga, wamejibiwa, lakini kushukuru ni ngumu. Wala hawana wakati, wanajisahau. Haleluya! Sema naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Kumbe kuna mwenendo unatengeneza wakati ambapo unaenda kumshukuru Mungu, wakati ambapo umejibiwa maombi yako na sadaka zako. Bwana asifiwe. Haleluya! Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Biblia inasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Haleluya. Mtu ambaye ana moyo wa kutoa sadaka baada ya kushukuru Mungu, hata kwa afya ulio nayo tu, yaani vile unataka kutoa sadaka, utaona kwamba unapisha, kuna magonjwa unayapisha katika pale. Nasikia jirani yako ameanza kukohoa hapo, ameumwa na tumbo, ameumwa hapo, lakini wewe kila siku wewe ni mzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Juu nini? Unajua kumshukuru Mungu. Mungu asante kwa kunipa afya, dhabihu ndio hiyo. Mungu asante kwa kunipa watoto, dhabihu ndio hiyo. Mungu asante pale kazini umenipa kibali, dhabihu ndio hiyo. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Na Mungu atatenda.